Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus, ambaye waandamanaji wanataka ateuliwe kuwa mshauri mkuu wa serikali ya mpito ya Bangladesh, amekuwa akichukuliwa kwa muda mrefu na Sheikh Hasina kama mpinzani wa kisiasa. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 84 anayejulikana kimataifa kama benki kwa maskini anasifiwa kwa kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini kutokana na matumizi yake ya kwanza ya mikopo midogo midogo. Profesa Yunus na benki yake ya Grameen walitunukiwa kwa pamoja tuzo ya amani ya Nobel kwa kazi yao nzuri mwaka 2006. Lakini Bi Hasina alikuwa amemtaja Profesa Yunus mara kwa mara kama mnyonyaji damu wa umaskini na akashutumu benki yake ya Grameen kwa kutoza viwango vya juu vya riba. Mwezi Januari, mahakama ya Bangladesh ilimhukumu Profesa Yunus kifungo cha miezi 6 jela kwa kukiuka sheria za kazi za nchi hiyo ambazo Profesa Yunus amekosoa kuwa hukumu ilichochewa kisiasa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.